Rais Uhuru Kenyatta amezindua upya taasisi ya mafunzo ya baharini katika bandari ya Mombasa huku akitetea mipango ya kubinafsisha sehemu ya pili ya gati ya meli katika bandari hiyo. Rais amesema kuwa ushirikiano ulioafikiwa utasaidia kutoa nafasi za ajira kwa zaidi ya Wakenya 3,000. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Ni ziara iliyotarajiwa na wengi kusheheni mapochopocho ya kapu la Rais Uhuru Kenyatta ukanda wa Pwani, hususan kitega uchumi kinachotegemewa na wengi.
This is what keeps us awake every day, to create and nurture opportunity for our young people.
Hii ni licha ya mvutano uliopo miongoni mwa washikadau, mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi katika halmashauri ya bandari ya Mombasa akiweka paruanja minong'ono iliyoko.
Haya yanaendelea mpaka ikasemekana, Mheshimiwa Rais, kumbe anayenunua ni wewe. Haya yakaendelea mpaka ikasemekana tumepokea milioni 100 kutoka kwa Waziri Macharia.
Hata mimi nimesikia, lakini sisi twasema shetani ashindwe. Hatuna nafasi ya kuendelea na mambo ya ujinga. Tufanye kazi, vijana wapate kazi, uchumi upanuke, wakupayuka wapayuke. Sisi haja yetu ni kazi kwa wananchi.
Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake amekariri kuwa hatua ya leo itatoa ajira kwa zaidi ya vijana 3,000 kila mwaka pamoja na kuiweka Kenya kwenye ushindani na mataifa ya nje.
Kenyans expect you to build the Kenya Seafarer brand with a vision of placing a Kenyan on every sailing vessel sailing around the world.
Shule ya Maritime Academy iliyozinduliwa upya kutoka kwa taasisi iliyofahamika kama Bandari College sasa inatarajiwa kutoa ushindani wa mafunzo ya ubaharia kimataifa. Licha ya mawimbi yaliyokuwa katika sekta hii, Rais Uhuru Kenyatta amekariri kwamba meli imeshang'oa nanga na sasa ni jukumu la kila mdau kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi katika sekta ya ubaharia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.